Watu wengi mnatumia message kwamba nizungumzie kwa nini Singida wakitupa mchezaji wanaposti na wanasema wametupa bure. Guys, Simba tunaponzwa na msemaji wetu. Msemaji wetu anashindwa kulinda brand. Mimi nawaambia kwa sababu Singida anagawa wachezaji vilabu vingi tu. Kwa nini hajazungumza vilabu vingine akazungumza Simba? Singida walitupa Jonathan Sowah bure. Msemaji akatoka akaongea, tumenunua mambo kibao lelelelelelele. Singida wakasema jamani, huyu mchezaji tumetoa bure. Haya, this time tumeenda kuomba mchezaji kule Kibabage. Ukisoma ile barua ya Singida vizuri, tulienda kuomba mchezaji, wakakaa chini na management yao wakakubaliana, wakatoa bila malipo. Kosa lao liko wapi? Kwa hiyo mchezaji ametoka bure, mlitaka waaminishe mashabiki zao wamemuuza bure. Tukubali tumepewa, eh? Na Kibabage ni mchezaji wao na inavyoonekana na mkataba, na sisi linapokuja swala la kuvunja mkataba ni kipengele. Unaona Allan Okello mwaka mmoja tulishindwa kuvunja. Thamani ya Kibabage sokoni ni bilioni 3. Thamani ya Kibabage sokoni ni bilioni 3. Haya, niambie hiyo bilioni 3 ya kuvunja mkataba, si tukubali. Msemaji wetu anatutoa chambo sana, Ahmedy Ally anatutoa chambo, anasababisha sisi tunapostiwa. Tungekuwa tunapewa mchezaji alafu una show credit kwamba bana, ni kweli Singida wametupa, wasije kuwa wanazungumza, au ungekuwa unakaa kimya, pana kuwasha wapi? Ukikaa kimya ukasema bana, hayo ni mambo ya management, kungekuwa kuna shido, eh? Lakini tumepewa mchezaji kelele.